You are watching Channel 10.
Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na kukaribisha katika taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Upendo Msuya ambaye ninakusomea usiku huu wa leo. Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakusudia kutoa tamko rasmi kesho juu ya matukio yaliyosababisha kifo cha mwandishi wa habari wa Channel 10 Daudi Mwangosi mkoani Iringa siku ya Septemba 2 mwaka huu na kukanusha kuhusika na kile kinachodaiwa kuwa ni vurugu zilizosababishwa na wafuasi wa chama hicho. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokutana katika mkutano wa dharura uliofanyika leo jijini Dar es Salaam walionyesha picha za mnato na picha za video kwa waandishi wa habari waliohudhuria kwenye mkutano huo, namna ambavyo polisi walivyokuwa wakitekeleza shughuli zao na hatimaye kuanza kurusha mabomu na kisha Daudi Mwangosi kulipuliwa kwenye tukio hilo lililotokea kwenye kijiji cha Nyololo, Mufindi, mkoani Iringa. Akijibu maswali ya mwandishi wa Channel 10 alitaka kujua maoni ya Chadema kufuatia baadhi ya watu kuhoji matukio ya mauaji kwenye mikutano ya kisiasa ya Chadema. Mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe anaeleza zaidi.
Wameuawa kwenye mikutano ya Chadema kwa sababu Chadema ni mti wenye matunda. Wanawaumiza watu kama sehemu ya mkakati wao ya kufifisha nguvu za Chadema. Alafu wanauliza swali kupitia kipeperushi chao cha TBC. Tunachosema sisi ni kwamba mikutano yetu ni amani sana. Hatujawahi kuua mtu mmoja na wala hatuwezi kufanya kazi ya kumuua Mtanzania mmoja hata angekuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Wanaua watu wote ambao wanafanya kazi ya kutafuta haki katika taifa hili.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa akifafanua kuhusiana na uamuzi wake kumwandikia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu mkuu wa jeshi la polisi nchini juu ya jeshi hilo kujiandaa iwapo kutatokea na umwagaji wa damu na wakuu wake wawe tayari kushtakiwa kwenye mahakama ya uhalifu wa kivita ya The Hague. Dr. Slaa ameeleza nia yake ilikuwa ni kulitahadharisha jeshi hilo kutotumia nguvu, kwani kunaweza kutokea umwagaji wa damu na kukanusha uwepo wa nia yoyote ya uchochezi.
Kwa taarifa yenu, hii message ni warning kwamba IGP hapa pakitokea mauaji yoyote, umwagaji wa damu wowote, tutakutana Den Hague. Warning, tahadhari. Sasa kinachojengwa ni nini? Kwamba ni uchochezi. Meisoma message. Yeyote anayeona message ya uchochezi hapa aniambie. Unapomchochea mtu lazima umchochee fulani, nenda kafanye hivi. Utamchochea IGP?
Wakati huo huo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakusudia kufungua kesi mahakamani na kumshitaki katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Nape Nnauye ili kumlazimisha atoe ushahidi juu ya tuhuma zake kwa Chadema juu ya kupokea mabilioni ya fedha toka nje ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Hem, tumsikilize.
Ladies and gentlemen, sasa namleta kwenu mshiriki namba 1, anaitwa Gwanzu. Makofi tafadhali kwa Gwanzu.
下修都现在都到了，就是大把大金就都了，就把那呀，这就为大将把的，就把大拉金就我就到了。
Tuanze na Chief Jaji Sibiawan.
Kijana ananipa tabu sana mimi jaji, nitashindwa kujua kama ana tatizo la R na L.
Aya, jaji namba 2.
Kiukweli hujanifurahisha hata kidogo. Yaani sielewi unaimba kitu gani. Yangu ndo hayo tu.
Bwana, Mchina alivyojibiwa na jaji namba 2, si amemind bwana. Anamwambia kwamba acha kunifuatafuata we dada wewe.
三修多了，一楼多了，多了西有的，那哇哒哒金修多，但是多半的金修
Na nitakuja nikufumue hapo. Hivi si unatujua sisi tunavyocheza karate wewe?